Baada ya kumalizana na uchambuzi wa zile sajili ambazo zimefanywa na zile Big Five, Big Five za EPL, English Premier League. Hapa tunaizungumzia Arsenal, Liverpool, Chelsea, Manchester City na Manchester United. Tulizitazama sajili hizo na imani kwamba ulizifuatilia. Kama hujazifuatilia, hebu angalia video za chini hapo, utaziona chambuzi ambazo tumezifanya kuanzia Manchester City, Manchester United, Liverpool, Arsenal na Chelsea. Sasa tunavuka boda, tunadondokea Hispania pale La Liga Santander. Sasa ni muda sahihi wa kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo wazee wa La Liga wenyewe, hapa tunazungumzia Real Madrid na FC Barcelona, ambavyo wamejipanga na msimu huu mpya, msimu wa mwaka 2025 2026. Na hapa tutapiga ndege wawili kwa jiwe moja, yani kupitia video hii moja tutachambua Real Madrid na FC Barcelona. Tutaziangazia sajili ambazo wamekwisha kuzifanya na namna gani ambavyo msimu huu utakuwaje kutokana na sajili ambazo wamekwisha kuzifanya. Kabla ya kuanza, nikukumbushe kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ya Dino Television. Fanya hivyo ili uwe sambamba na sisi mwanzo hadi mwisho. Lakini pia tupo Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Dino Television. Tufollow huko pia ili tuwe sambamba. Tutaanza na Real Madrid na kisha tutamalizia na FC Barcelona. Msimu huu wa mwaka 2025-2026 umekuwa na mabadiliko makubwa katika kikosi cha Real Madrid, hasa chini ya kocha wao mpya Xabi Alonso. Sajili zilizofanyika zinalenga kuonyesha mwelekeo mpya wa klabu unaolenga kuimarisha timu na kujenga timu kwa muda mrefu. Real Madrid imeweka mkazo katika usajili wa wachezaji vijana na wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza kutoa mchango wa haraka na pia kuwa sehemu ya mustakabali wa klabu hiyo. Sajili ya kwanza ambayo Real Madrid walifanikisha ni Alexander Arnold Trent kutoka Liverpool. Ujio wa beki huyu mahiri wa kulia kutoka Liverpool ni hatua muhimu ya kuimarisha safu ya ulinzi ya Real Madrid. Trent anasifika kwa uwezo wake wa kupiga cross na pasi zenye madhara. Trent Alexander-Arnold amejiunga na Real Madrid baada ya mkataba wake na Liverpool kumalizika. Uhamisho huu unamwezesha mchezaji huyo wa Uingereza kuungana na swahiba wake mwingine wa Kiingereza Jude Bellingham, na sasa wanacheza pamoja katika klabu ya Real Madrid. Amesajiliwa na Real Madrid kwa mkataba wa miaka 6 na atavaa jezi nambari 12. Real Madrid ililipa ada ya paundi milioni 10 kwa Liverpool ili kumpata kabla mkataba wake kumalizika na aweze kushiriki katika kombe la dunia la vilabu. Pamoja na uwezo mkubwa wa Trent, lakini bado anahitajika kupambania nafasi. Nafasi yake yupo mkongwe Dani Carvajal. Japo amekuwa akianza kwenye mechi za kombe la dunia la vilabu, hivi karibuni alitupwa benchi kwenye mechi dhidi ya Real Oviedo na kuingia katika dakika za mwisho. Hili linawafanya baadhi ya mashabiki kuanza kujiuliza kama ataweza kupata nafasi ya kudumu na kuichukua nafasi ya Dani Carvajal. Hebu tuangalie mchango wake na sifa zake huyu. Kwanza ni beki wa kulia anayeshambulia. Alexander Arnold anajulikana kama mmoja wa mabeki bora kwa sasa wa kulia duniani, hasa kutokana na uwezo wake wa kushambulia. Anapiga pasi zenye macho, krosi za uhakika na ana uwezo wa kufanya mashambulizi kutokea pembeni. Jambo la pili ni mfungaji wa mabao. Ingawa yeye ni beki, anaweza kufunga mabao. Amefanikiwa kufunga mabao 18 katika mechi 259 alizozicheza akiwa na Liverpool kwenye ligi kuu ya Uingereza. Jambo lingine ni mchango wake. Ameonyesha uwezo mkubwa wa kutoa pasi za mwisho za mabao, yani assist, akitoa mchango mkubwa katika ushindi wa Liverpool ikiwemo taji la ligi kuu Uingereza na katika mashindano ya UEFA Champions League. Ujio wa Alexander Arnold unakuja kama suluhisho la matatizo ambayo yalikuwa yakikumba Real Madrid katika eneo la ulinzi, hasa eneo hilo la kulia baada ya kuwa Dani Carvajal kuwa amepata majeraha. Hivyo amekuja kuongeza nguvu ambayo inaweza kuisaidia Real Madrid katika mashindano mbalimbali.
hasa kwenye UEFA Champions League ambapo wanakutana na timu ambazo ni tishio sana. Ukiwa na mchezaji kama Alexander Arnold unakuwa na uhakika zaidi kwenye kushambulia na kujilinda. Sajili ya pili ni ya Dean Huijsen. Huyu ni beki wa kati kutoka Bournemouth, amejiunga na Real Madrid ili kuongeza kasi kwenye ulinzi katikati. Huijsen anatajwa kuwa na mwanzo mzuri na uwezo mkubwa kwa baadaye, jambo linaloendana na mkakati wa Real Madrid wa kujenga timu imara kwa miaka mingi ijayo. Ana umri wa miaka 20, amejiunga na Real Madrid tarehe 1 Juni mwaka 2025. Alisajiliwa kutoka katika klabu ya Bournemouth inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza, English Premier League, kwa ada ya uhamisho inayofika euro milioni 63. Mkataba wake unatarajiwa kumalizika tarehe 30 Juni mwaka 2030. Hebu tuangalie wasifu wake wa mchezaji huyu. Kwanza ni mrefu na mwenye nguvu. Huijsen ni mchezaji mrefu ambaye ana mita 1.96 na ana nguvu, jambo ambalo linampa uwezo mkubwa katika mipira ya kichwa. Uwezo wake wa kucheza mipira ya miguuni unamfanya kuwa tishio kwenye kona na mipira mingi inayokufa. Jambo la pili ni uwezo wake wa kupiga pasi. Ingawa ni mlinzi, Huijsen ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi na anapenda kupiga pasi ndefu kutoka nyuma kuanzisha mashambulizi. Ana utulivu na uwezo wa kudhibiti mipira hata akiwa chini ya shinikizo. Sifa yake ya tatu ni akili ya ulinzi. Anatambua vizuri eneo la uwanja na ana uwezo wa kufuatilia na kutuliza timu na kukatiza mipira hatari. Hebu tuangalie takwimu zake za msimu huu katika mechi ambazo amekwisha kuzicheza msimu huu. Huijsen amecheza jumla ya mechi 8 tangu aanze kucheza Real Madrid, akicheza kwa dakika 720. Mechi za La Liga ameanza mechi 3 na kucheza dakika 270, huku mechi za kombe la dunia la vilabu ameanza mechi 5 na kucheza dakika 450. Huijsen alizaliwa nchini Uholanzi, lakini alihamia Hispania akiwa na umri wa miaka 5 na kupata uraia wa Hispania mwezi Februari mwaka 2024. Kabla ya kujiunga na Real Madrid, alicheza vilabu kadhaa ikiwemo Juventus, AS Roma kwa mkopo na Bournemouth. Katika ngazi ya timu ya taifa amecheza timu ya taifa ya Hispania. Sajili ya tatu ni ya Franco Mastantuono. Huyu ni kinda wa Kiargentina kutoka River Plate. Anachukuliwa kama Lamine Yamal wa Real Madrid. Anatarajiwa kutoa mchango mkubwa katika uwanja kwa ubunifu wake na uwezo wake wa kudribble. Kusajiliwa kwake kwa ada kubwa kunaonyesha jinsi gani Real Madrid inavyothamini vipaji vichanga. Franco Mastantuono amejiunga na Real Madrid baada ya uhamisho uliovunja rekodi kama mchezaji ghali zaidi kuwahi kutokea katika historia ya soka la Argentina. Usajili huu unathibitisha mkakati wa Real Madrid wa kuwekeza katika vipaji vya vijana kutoka Amerika ya Kusini, akifuata nyayo za wachezaji kama Vinicius Junior na Rodrigo. Real Madrid ililipa ada ya euro milioni 45 ili kukamilisha uhamisho wake kutoka River Plate, ingawa gharama halisi jumla inaripotiwa kuwa euro milioni 63 baada ya kodi na ada nyingine. Alisaini mkataba wa muda mrefu wa miaka 6 utakaodumu hadi Juni 2031. Mastantuono alijiunga rasmi na Real Madrid mnamo Agosti 14, 2025 baada ya kufikia umri wa miaka 18. Franco hucheza kama kiungo mshambuliaji au winga wa kulia, lakini pia anajulikana kwa ubunifu wake, uwezo wake wa kupiga pasi na mashuti, na ana uwezo wa kucheza kati ya mstari ya ulinzi ya wapinzani. Anatumia mguu wa kushoto kwa ufasaha zaidi. Katika msimu huu wake wa kwanza atavaa jezi nambari 30. Hadi sasa ameshacheza mechi 3 za La Liga akiwa hajatoa asisti yoyote wala kufunga bao lolote.
Sajili ya nne na ya mwisho ambayo Real Madrid wameifanya ni Alvaro Carreras. Beki huyu wa kushoto kutoka Benfica ameongezwa ili kuimarisha safu ya ulinzi na kutoa chaguo zaidi kwa kocha. Alvaro ni beki wa kushoto wa Kihispania mwenye umri wa miaka 22 ambaye amejiunga na Real Madrid kutoka Benfica. Usajili wake ni sehemu ya mkakati mpana wa Madrid wa kujenga timu imara kwa muda mrefu kwa kuzingatia vipaji vya vijana. Carreras amejiunga na Real Madrid kwa mkataba mrefu ambao utadumu hadi 2031. Amejiunga na Real Madrid kwa ada ya uhamisho inayoripotiwa kuwa euro milioni 50. Carreras alianza safari yake ya soka katika timu za vijana za Real Madrid kabla ya kuhamia Manchester United mnamo mwaka 2020. Huko Manchester United alionyesha uwezo mkubwa na hata alitajwa kama mchezaji bora wa akiba, Reserve Player of the Year, katika msimu wa mwaka 2021-2022. Baada ya hapo alipelekwa kwa mkopo katika klabu mbalimbali ikiwemo Preston North End na Granada. Msimu wa mwaka 2024-2025 alienda Benfica ambapo aling'ara na kuisaidia timu yake kushinda kombe la ligi ya Ureno. Hebu tuziangalie sifa zake. Kwanza ni uwezo wake wa kushambulia. Carreras ni beki wa kushoto anayependa sana kupanda juu mbele na kushiriki katika mashambulizi. Na uwezo mkubwa wa kupiga krosi na ana ujasiri wa kupiga pasi ndefu. Sifa yake ya pili ni ulinzi. Pamoja na uwezo wake wa kushambulia, pia ana akili nzuri ya ulinzi na anajua namna ya kujipanga vizuri. Uwezo wake wa kimwili, ambapo ana urefu wa mita 1.86, vinampa nguvu ya kutosha katika kukabiliana na washambuliaji. Pale Real Madrid atashindana na Ferland Mendy kwenye nafasi ya beki wa kushoto. Ujio wake unampa kocha Xabi Alonso chaguo jingine imara zaidi katika nafasi hiyo. Kusajiliwa kwa Carreras kunathibitisha malengo ya Real Madrid ya kuwa na wachezaji wengi vijana na wenye vipaji vya hali ya juu katika kila nafasi. Uwezo wake wa kihistoria wa kushiriki katika vilabu mbalimbali vikubwa unamfanya kuwa mchezaji ambaye anaweza kutoa mchango wa haraka na pia kuwa nguzo muhimu ya timu kwa miaka ijayo. Baada ya kuziangalia sajili hizo, hebu tuangalie wachezaji ambao wameondoka Real Madrid. Real Madrid imewachia wachezaji wawili tu, wa kwanza akiwa ni legend wao Luka Modric. Huu ndio uhamisho mkubwa zaidi kwa upande wa Real Madrid. Baada ya miaka 13 ya mafanikio makubwa, Luka Modric ameondoka kama mchezaji huru na kujiunga na AC Milan. Ingawa kuondoka kwake kumeacha pengo kubwa la uzoefu na uongozi, lakini kunatoa nafasi kubwa kwa viungo wapya vijana kama Edward Camavinga na Jude Bellingham kuchukua majukumu makubwa na kuendeleza utawala wao katikati ya uwanja. Mchezaji mwingine ni Lucas Vazquez. Lucas pia ameondoka klabuni hapo na kujiunga na klabu ya Bayer Leverkusen, akiwa ni mchezaji ambaye ameitumikia kwa muda mrefu pia Real Madrid. Real Madrid imefanya uamuzi wa kimkakati katika soko la usajili. Badala ya kusajili majina makubwa yenye gharama kubwa pekee, klabu hiyo imejikita zaidi katika kuimarisha safu ya ulinzi na viungo kwa kusajili wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa. Klabu imetumia kiasi kikubwa cha pesa ikiwa ni ishara ya wazi ya nia yao ya kutafuta mafanikio ya haraka. Hata hivyo, mapato kutokana na mauzo ya wachezaji yamekuwa madogo sana, jambo linaloonyesha kuwa Real Madrid haikuweka mkazo katika kuuza wachezaji. Kwa ujumla, sajili za Real Madrid zinaonekana kuwa na lengo la kujenga timu imara kwa muda mrefu na si tu kwa msimu mmoja. Ujio wa wachezaji kama Alexander Arnold, Huijsen, Mastantuono unaonyesha dhamira ya klabu hiyo kuendeleza utawala wake barani Ulaya na nchini Hispania. Baada ya kumalizana na sajili hizo za Real Madrid, hebu sasa tuzitazame sajili za FC Barcelona. Barcelona nayo haiko nyuma, imefanya sajili kubwa mbili, sajili muhimu katika kuboresha kikosi chao. Kumbuka kikosi chao kilikuwa ni kikosi imara zaidi pale La Liga katika msimu uliopita, wakitwaa kombe la La Liga na kuwa na mafanikio makubwa hata kwenye ligi ya mabingwa ambapo walifanikiwa kufika hatua ya nusu fainali na kutolewa na klabu ya Inter Milan.
Kwa msimu wa mwaka 2025-2026, Barcelona imefanya sajili muhimu ambazo zinaonekana kulenga kuimarisha safu ya ushambuliaji na kuongeza ubunifu katika timu hiyo. Sajili ya kwanza ni Marcus Rashford, mchezaji kutoka Manchester United ambaye amesajiliwa na Barcelona kwa mkopo. Hii ndiyo sajili kuu ya Barcelona msimu huu. Rashford ambaye ni mshambuliaji wa kimataifa wa Uingereza amejiunga na klabu hiyo kwa mkopo. Uhamisho huu umempa fursa ya kuanza upya na kurejea katika makali yake ya hapo awali. Barcelona inatarajia atailetea kasi, nguvu na uwezo wa kufunga mabao, hasa baada ya changamoto alizokumbana nazo hivi karibuni huko Manchester United. Ujio wake unaongeza ushindani mkubwa katika safu ya mashambulizi yenye wachezaji kama Robert Lewandowski na Lamine Yamal. Marcus Rashford ni mshambuliaji wa Uingereza, amejiunga na Barcelona kwa mkopo kutoka Manchester United. Uhamisho huu unatoa nafasi kwa mchezaji huyo kuanza upya makali yake ya soka baada ya msimu mgumu. Amesajiliwa kwa mkataba wa mkopo kwa msimu mmoja huko Barcelona, huku Barcelona ikiwa na chaguo la kumnunua mazima kwa euro milioni 40 mwishoni mwa msimu. Kwa upande wa mshahara, Barcelona wamekubaliana na klabu ya Manchester United kulipa mshahara wote wa Rashford, ingawa yeye mwenyewe amekubali kupunguza mshahara wake. Rashford hucheza kama mshambuliaji wa kushoto na wakati mwingine kama mshambuliaji wa kati. Msimu huu hadi sasa Rashford ameshiriki katika mechi tatu za La Liga kwa jumla ya dakika 94, lakini bado hajafunga goli lolote na kutoa assist yoyote. Katika mechi nyingine za kirafiki alizocheza, mechi kuu 4, ameweza kufunga goli moja. Barcelona ilikuwa na uhitaji wa kuimarisha safu ya ushambuliaji baada ya kuwa na utegemezi mkubwa katika msimu uliopita ya wachezaji kama Raphinha, Lamine Yamal na Robert Lewandowski. Ujio wa Rashford unaleta changamoto na ushindani wa namba na pia unatoa chaguo zaidi kwa kocha Hans Flick. Uhamisho huu unaonekana kuwa na manufaa pande zote mbili. Barcelona inapata mshambuliaji mwenye uzoefu mkubwa wa kucheza katika ligi kubwa bila gharama kubwa, na Rashford anapata fursa ya kurejea kwenye viwango vyake vya juu. Sajili ya mwisho ya Barcelona. Barcelona hawajafanya makubwa sana kwenye sajili, wamesajili sajili kubwa mbili kutokana na hali yao ya kiuchumi na sababu zingine, lakini kama unavyojua pia Barcelona ilikuwa ni imara, ilikuwa inajitahidi kuboresha baadhi ya maeneo, hivyo wameweza kuboresha pia katika eneo la goalkeeping. Sajili ya pili ni ya Joan Garcia. Huyu ni mlinda mlango mchanga ambaye amejiunga na kikosi. Joan Garcia ni kipa mchanga kutoka Hispania ambaye amejiunga na Barcelona katika msimu huu wa mwaka 2025-2026. Ujio wake unadhihirisha mkakati wa klabu hiyo kuwekeza katika vipaji vya vijana kwa ajili ya baadaye na kuimarisha safu ya makipa. Garcia anatoka katika akademi ya Espanyol ambayo alitumikia kwa miaka mingi ya ukuaji. Alijidhihirisha kuwa mmoja wa makipa vijana wenye uwezo mkubwa nchini Hispania. Barcelona walimsajili Garcia baada ya kuvutiwa na utendaji wake mzuri na uwezo wake wa kuendelea kukua. Waliona fursa ya kumpata kipa ambaye anaweza kuwa hazina ya miaka mingi ijayo na pia kupata ushindani wa golikipa Marc-Andre ter Stegen na Wojciech Szczesny. Alihamia Barcelona kwa ada ya uhamisho wa euro milioni 20. Garcia anajulikana kwa uwezo wake mkubwa wa kufanya maokozi ya ajabu na yenye nguvu, lakini pia ana nidhamu na uwezo mzuri wa kupanga safu ya ulinzi na kutoa maelekezo kwa walinzi wake. Jambo lingine ni utulivu na kujiamini. Licha ya umri wake mdogo, Garcia anaweza kucheza kwa utulivu mkubwa na kujiamini, jambo ambalo ni muhimu kwa kipa anayetumikia timu kubwa kama Barcelona, hasa katika zile nyakati ngumu. Kwa ujumla, sajili za Barcelona zinaonekana kuwa na lengo la kurejesha timu katika viwango vya juu vya ushindani huko Europa na La Liga, huku wakijaribu kutatua changamoto zao za kiuchumi zinazoikabili klabu hiyo. Yes, tumekamilisha kuziangalia zile sajili kubwa ambazo zimefanywa na klabu hizo kubwa za La Liga Santander, Real Madrid na Barcelona. Niandikie hapo chini kwenye comment, umefurahishwa na usajili wa timu gani na unaiona wapi Real Madrid ya msimu huu na unaiona wapi pia Barcelona ya msimu huu? Niandikie hapo chini kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Kwa kugusa neno subscribe hapo chini ya video hii ili uendelee kuenjoy kila tunapokupandishia stori zetu. Tupo Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Dino Television. Nenda huko pia tu follow ili uendelee kupata madini na kuenjoy kila siku. Mimi ni Mr. Voltage, hii ni Super 12 ya Dino Television. Hadi wakati mwingine, ciao.